Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nianze kwa swali, nianze kwa swali. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona asilimia kubwa hapa sisi ni wazazi. Amen. Asilimia kubwa sisi hapa ni nani? Ni wazazi. Una watoto ndani ya nyumba yako na familia yako, sio? Nataka niulize swali moja. Una watoto wawili.
Bwana leo, maana cheo tunakiacha, fedha tunakiacha, kila kitu tulicho nacho tunaviacha. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie vipi maisha yako? Mwambie shahidi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Mwambie vipi hata ukianguka. Mwambie kilichokudanganya ni uzima. Unajua kilichokudanganya ni uzima. Mwambie jirani. Lakini ukisoma pia kitabu kile cha Isaya 1:18, Biblia inasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana, za kutisha, Bwana atakutakasa utakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya. Basi nataka nikukumbushe mtu wa kijiji hichi, mtu aliyetoka mjini, nataka nikwambie kwamba duniani tunapita. Duniani tunapita. Hebu mwambie jirani yako, duniani tunapita. Mwambie duniani hatuishi milele. Lakini anasema kwamba nilikuja niko uchi, nitarudi niko uchi. Nataka nikwambie katika maisha ambayo tulionayo tuna level tunatofautiana za kiuchumi, za ufahamu, za vyeo na vitu kadha wa kadha. Haleluya. Lakini nataka nikwambie usijisahau wewe mwenye cheo, usijisahau. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye utajiri usijisahau, na wewe masikini usijisahau, wewe mkulima usijisahau, maana kuna siku itakuja utaenda kutolea hesabu maisha yako ambayo uliyaishi duniani Mungu alikupa muda. Haleluya. Wewe mzinzi na uache leo kwa sababu utatolea hesabu. Wewe ambaye unamwaga damu za watu na uache leo kwa sababu utatolea hesabu. Kila anayefanya jambo lolote baya atalipia. Lakini nataka nikwambie, huyu mtumishi wa Mungu safari yake leo hatuzungumzi na tabia, hatuzungumzi na tabia. Tabia alishamaliza safari yake. Kitabu cha tabia biashara yake ilifungwa. Kila mtu ana kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha tabia, kila mtu ana kitabu kimekuwa kwenye mfumo kama hapa, lakini ukifika muda kitabu chako kinafungwa. Ajiulize jambo moja, mtu wa Mungu, kitabu chako kinapokuwa kimefungwa utatolea hesabu gani kwa Bwana?